Wazee jo, unaona hizi bata jo zinanifurahisha mbaya. Yaani mi imefanya nikatamani siku moja. Unajua, acha nikwambie, we said it is okay to dream and dream big. The universe can accommodate your dreams. Usiogope kuota. Kwani kuna formula ati Mungu anaweza pea hawa na anyime hawa wengine? Bidii kidogo, maombi mingi na ukora kiasi, hapo hivyo unaumira. Mi siku moja naweza taka nikuwe tu na ranch 30 acres. Alafu sasa kama 5 acres ni homestead, niko na pool yangu. Unaona venye anti yangu ameunda hapa hivi. Hapa ndio maji inamwagikanga. Wacha niwaambie kitu ya kwanza. Kuna underrated blessings zingine tunakuanga nazo kwa maisha, lakini we are so caught up na kukimbizana na magari na maapartments, tunasahau. Maze nikiona maji inamwagika hapa 24/7, free water imetapiwa kutoka mtoni hapa. Na mi na imagine nalipa unit moja ya maji 170, ni 170 eh. Unit moja kwa mwezi unatumia unit kama tano. Hiyo ni underrated blessing. Sometimes it's okay to pause, think a life about life and enjoy the little blessings like fresh water. Kwanza maji yetu ni ya chumvi bwana, lazima ninunue maji ya kukunywa. Hapa naamka asubuhi nakuja naoga uso, naweka pipe kwa mdomo na kunywa maji fresh baridi. Hey, mazee blessings zingine ni underrated. Mazee mimi siku moja naweza taka nikuwe na homestead yangu na lazima me, one thing about me, if I really want something, I have to go for it no matter what it takes. I'm willing to put in the work. Siku moja nitakuwa na homestead yangu, niko na bata zangu, lakini zangu ni za aesthetics. Mazee mimi siwezi chinja mbata na siwezi chinja sungura. Mi nakuanga na huruma. Like I just cannot. Hata unakumbuka ile siku ingine mkichinja bata pale juu nilipotea.
Eh.
Mimi nyama nitakula, nyama nayo siwezi kosa kudishi. Nyama nitadishi na nitapika, lakini kuchinja kitu naweza chinja tu ni kuku, lakini bata ama sungura.
Mbona uchinje kuku?
Mazee mimi niko na kuku nayo, unajua nime grow up niko na kwanza sungura mazee venye kana kuanga ka cute. Mazee mimi nakuanga niko na huruma. Lakini mi wacha, let me dream, let me manifest. One day one time. Unajua huku ni kwetu lakini si kwetu. Si tegemeo, like siwezi jitegemea. Sasa hata nikipata pesa hapa siwezi kuja niekelee structure. So kivyo vyote vile lazima nitie bidii ninunue shamba. Juu sitaki watoto wangu wa grow up wakisema hawana kwao. Lazima nitafutie watoi wangu na watoi wao na generations to come kwao. Na si kwao tu ati eka moja eka mbili. Hapana, eka ni 30 watu wangu. I am manifesting. I am putting it out there. The universe can accommodate our dreams. And where we come from doesn't define where we are going ama what we become in life. Mimi kitambo, like 8, 7 years ago, ungeniambia ati mimi naweza shika 20,000 pesa yangu yenye nimefanyia kazi ni pocket, ningekwambia we ni wazimu. Juu nilikuanga na tu dream, yani mimi dream yangu ilikuanga kuwa na thao mbili na soo tano. Nikuanga dream yangu ni kukuwa na kasingle room kako na tiles kamawe. Ati saa hii ni mimi nakaa hivi na dream ati naweza kuwa na ranch, ati naweza jenga bungalow. Ai we, mi mtu asiniambie kitu. If you have a problem with that, it is a you problem. Do not involve me. My father is a rich father. My father in, unajua mi sina baba. Mababa wa dunia ni waongo. Heri wangenyonga. Lakini ni sawa, we are here. Imagine sasa kama amenyonga, mungekuja jua kitoto amazing kama mimi. My only wish is if I wish my mother would be here to see how amazing niliturn. Kuna cousin yangu upande wa mama yangu, tunaongea sana siku hizi tangu tu exchange numbers huko TikTok. Ndio maana nakwambia social media is a very powerful tool. It depends how you use it. You can use it for the betterment ama you can use it to destroy lives. Juu watu nao social media, watu wanakuja kutumia social media vibaya. But mimi social media upande wangu imekuwa a very powerful tool. Ime change life yangu in a way. So my cousin every time, kama juzi nimepost video TikTok, akaniambia kila time nikikuona mazee naona auntie yangu. Aliniambia mi nakaa kama mathangu, ati mathangu alikuwa mali safi alafu amebeba. Ui! Nyash nayo.
Ubaya sasa wanamdescribe, hakuna msee mwenye ako na picha. Na stepfather yangu kutoka hapa mahali niko kwa anti yangu kwenda kutoka hapa kwenda Giumpu ni masaa mangapi tukipitia hapa na bike?
Wana.
Wana kutoka mahali niko na mahali stepfather yangu, by the fact that huo mzee ndio alikuwa ameoa mamangu akamzalisha watoto wanne.
Eh.
Ako tu hapa wana wago away. Na siwezi jaribu kutoka hii Meru kama sijaenda kumcheki. Ni venye mfuko iko pale, tunajua kulingana na situation huko home venye nilielezewa. Siwezi enda huko mkono mtupu, lazima niende na sukari kilo 1, unga kilo 2. Halafu wale ni watu wetu bana, so siwezi enda huko mimi sisi kwetu Kimeru where we come from, hauwezi enda boma ya mtu mkono mtupu, unabeba hata kama ni sukari nusu. Juu sasa ukifika huko upate hawana kitu ya kukupatia, hiyo sukari na mkate umekuja nayo ronja, si ndio unapikiwa chai nayo?
Eh.
Lakini siwezi jaribu kutoka Meru sijaenda kumcheki. Yaani I wish madhangu angekuwa aone venye mtoto wake ame. I am an amazing human being. I know I am slightly damaged during shipping, but all overall I am an amazing human and I love myself. Wewe kama uko na shida na hiyo hiyo ni shida yako. Mi usini involve kwa mambo za kwako. Lazima niende nione stepfather yangu ai aniambie vitu kuhusu. Unajua sasa kama alikuwa demu yake, eh, ako na intimate details about my mom. Luckily enough maybe naweza pata picha yake niache kuvisualize kwa kichwa. I put a face to the lakini most of the people that I've met, they say amazing things about my mom. Mamangu anaonekana alikuwa kama mimi. Okay, alikuwa kidogo ni crazy crazy, ako na kichwa mbaya. Yaani tuseme I am a replica of her. Anyway, tuta find out hii season tuta find out. Anyway, kama unataka bata, kuku za kienyeji, talk to your guy, talk to me. Bora tu unafika bei na for an extra 300 inakuja ikiwa roasted ikakaushwa, ni kupita tu nayo mara moja. Kameramani, kata hiyo kitu.